Tutakuwa na ushindani mzuri kwa kuwa tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa tunaamini kwamba tunapoenda kule, kwa sisi wanaume ambao tutashindana tarehe 15 mwezi wa 9, Jumatatu inayokuja. Kwa tunaamini kwamba tukiendelea kuwa na afya njema mpaka siku hiyo tutafanya vizuri, tunaamini kwa sababu tumefanya maandalizi ya kutosha na tuko tayari kwa ajili ya mashindano. Unajua sisi tunaamini kwenye jinsi tulivyofanya mazoezi na unaweza angalia hali ya mwili jinsi ulivyo na majaribio ambayo tumeyafanya tukiwa kwenye mazoezi inatupa matumaini. Kwa kweli hatuna wasiwasi, sina wasiwasi mimi binafsi, na ninaamini kwamba nitashindana na nami nitafanya vizuri. Kwa lengo kubwa tunafahamu kila mmoja anapoenda pale ni kwa ajili ya kuzisaka zile medali tatu, na si kama Tanzania, na mimi kama binafsi ninaamini hivyo kwamba ninaenda kwa ajili ya kusaka medali. Kwa hiyo ninaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Bila shaka mashindano kama hayo ushawahi kushiriki. Nataka nifahamu kwa safari hii nini ambacho point unataka kuvunja rekodi ipi na kitu gani?
Hasa mashindano haya ya kuwakilisha nchi huwa tunaangalia zile medali tatu. Kinachoangaliwa zaidi hasa ni zile medali tatu. Na niliwahi kupata medali ya shaba mwaka 2017 ambayo ilikuwa ni ilifanyikia London, mashindano ya dunia. Na sasa tunaenda Tokyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwaka huu tumeboresha zaidi kwenye mazoezi na tutafanya vizuri zaidi.
Kusema ni mwanariadha ambaye anaenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya dunia ambayo yanafanyika Tokyo, Japan. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya. Maandalizi yetu ya mazoezi yalikuwa mazuri, program zote ambazo alikuwa anatupa kocha tumezimaster vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu yale mashindano ya dunia ni mashindano wanaoenda watu ambao wachezaji ambao wamequalify, na sisi ni miongoni mwa wachezaji walio qualify. Maana yake ni ushindani wetu unalingana. Kwa hiyo tunaamini katika mazoezi tuliyofanya na program alizotupa kocha na afya tulionayo, tunaamini kwamba tutaenda kupambana, tutafanya vizuri. Mungu akitujalia tutakuja na medali. Amin.
Wewe ni mara ngapi kushiriki mashindano design kama haya na safari hii umejipanga kuvunja rekodi gani?
Mimi kwa mashindano haya ya dunia ni mara yangu ya kwanza, ila kwa upande wa marathon ni marathon yangu ya tatu. Marathon yangu ya kwanza nilikimbia nchi ya Uswizi nikawa mtu wa pili, na nyingine nilikimbia nchi ya Ireland nikawa mtu wa tatu. Kwa hiyo ninaamini kutokana na mazoezi yangu na hali ya hewa tunaenda kuikuta kule ni rafiki na hali ya hewa ambayo tumefanya mazoezi hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba kutokana na vigezo vyote hivyo, ukubwa wa kwenda kufanya vizuri na kurudi na medali huko.
Naitwa Roga John Steven Akhwari, ni rais wa shirikisho la riadha Tanzania. Sisi kama shirikisho la riadha Tanzania, wachezaji wetu wamekaa kambini kwa muda mrefu, wamejiandaa kwa muda mrefu, na mimi binafsi nimeshiriki kufuatilia mazoezi yao pale Arusha na maandalizi yao yalikuwa mazuri sana. Kwa hali alionayo Alphonce Simbu na Josephat Gisemo kwa sasa, kwa kweli niseme tu hajawahi kuwa na shape ya namna hiyo katika mchezo wetu wa riadha. Sisi kama wataalamu wa mchezo wa riadha, niseme tu kwamba tuna historia nzuri kwenye michezo hii ya riadha ya dunia, na niseme tu mchezo huu, mashindano haya ni mashindano makubwa kuliko mashindano yote katika mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo tuliwahi kupata medali mwaka 2005 Helsinki, tupata medali ya fedha kupitia mwanariadha Christopher Isego, lakini vile vile tumepata medali ya shaba kupitia Alphonce Simbu London 2017. Kwa hiyo naamini tuna historia nzuri kwenye mashindano makubwa kama haya, na wanariadha tulionao wana uzoefu mkubwa sana, wamewahi kushinda mashindano makubwa, na hao wanaokutana nao ni kati ya wanariadha ambao wamewahi kushindana nao. Kwa hiyo naamini kwa hali walionayo na shape walionayo kwa sasa hivi, wanariadha hao watakwenda kufanya vizuri tu. Sisi wa Tanzania tunawahakikishia kwamba tunaamini tutaenda kuleta medali kwenye mashindano haya makubwa ya riadha ya dunia.
Naitwa Dennis Male, ni kocha wa timu ya riadha inayoelekea Tokyo kuwakilisha nchi. Ninawaahidi Watanzania wategemee matokeo mazuri. Vijana hawa wako vizuri, wamejiandaa vizuri.
Maandalizi kama wewe kocha sasa, jinsi ambavyo ulivyowatrain na jinsi ambavyo ushindani ulivyo, mataifa mbalimbali washiriki ni wengi, Tanzania wanakwenda wawili tu pekee, pengine waahidi nini wa Tanzania?
Kwenye riadha tunachoangalia sio wingi wa timu, tunaangalia ubora wa timu. Tuna timu bora, kwa hiyo inategemea matokeo makubwa na mazuri. Kwa hiyo Watanzania wawe na imani na hii timu, kwani ndio ile icon yetu ya taifa, Na kila mara kwenye mashindano makubwa wamekuwa wakifanya vizuri hao vijana wote hapa wanaingia tatu bora wa mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo yale ni kati ya hayo makubwa. Ushindani wa pale hauna tofauti na wa Boston, au wa Boston ndio huko juu. Hivyo watakuja na nafasi nzuri, hata medali tunaweza kurudi nayo.
Asante.
Nifahamu baba, mashindano haya ni aina gani na nchi zitakazoshiriki na yataanza lini?
Haya mashindano ndio mashindano ya juu zaidi kwa mchezo wa riadha duniani, ni World Athletic Championships. Hivyo inashirikisha michezo aina zote za riadha duniani isipokuwa ule mchezo wa riadha ya nyika peke yake. Kwa hiyo zile za track, ya mirusho, marathon, ya kutembea, mbio za ile walking race ipo. Ni aina asilimia karibu 99.9 ya aina za michezo ya riadha zinachezwa pale. Nchi karibu zote duniani wanachama wa World Athletics wanashiriki.